Bwana mzee, shikamoo. Kwema kabisa baba.
Marahaba, habari yako? Kwema.
Uko vizuri?
Eh, niko vizuri.
Eh bwana mzee, ukiona hapa Morocco achambua kundi la Stars AFCON, kocha anasema kwamba yani hili kundi lolote linawezekana.
Lolote linawezekana.
Tupo na Nigeria, tupo na Tunisia na jirani zetu Uganda.
Lolote linawezekana. Nafasi mimi naipa nafasi timu yangu ya nchi yangu kwamba lolote linawezekana.
Na tunatoboa eh?
Uwezekano upo kutokana na kwamba kila mmoja sasa anajiandaa na sasa hivi maisha yamebadilika. Si unaona kama hivi vilabu vyetu vinavyofanya sasa hivi. Si tulikuwa tunawashindwa sisi Waarabu hapa. Wakija wanatupiga 5, 7, 10. Sasa hivi kiko wapi? Tunawapiga huko huko kwao. Kwa hiyo mambo yanabadilika, usitegemee kama yale mwaka juzi au miaka ya nyuma iliyopita yakaendelea kwa yale yale. Hakuna, mambo yanabadilika. Kwa hiyo sisi tunatoboa hapo.
Kabisa yani.
Tunatoboa.
Bwana, weekend hii kuna mechi kali sana. Tabora United wameidiwa milioni 50. Milioni 50 wamewekewa bwana. Mkiwafunga Simba 50 hizi hapa, afu Tabora wanatamba kweli. Hii mechi naona kama Simba anaweza kaenda kupoteza yani eh.
Wao wanachezea wapi?
Nani Ali Hassan Mwinyi?
Ali Hassan Mwinyi
Walipopigwa Azam pale.
hapo hapo vile vile Simba nakufa vile vile. Kwa sababu Tabora iko vizuri mno.
Na mimi ndo naangalia ni kama Tabora wanajiamini sana.
Wako vizuri. Wako vizuri.
Ile milioni 50 za kaongeza kitu ile.
Wako vizuri. Yaani hata asipopewa hela wale Tabora wako vizuri.
Mimi nikanajiuliza walivyo wafunga Yanga, ile mechi ya Yanga waliahidiwa milioni 20 eh. Ehe, mechi ya Simba milioni 50. Hivi kwa nini hapo kwa Simba milioni 50?
Kwa sababu wanajua pengine nao, kwa sababu unajua timu zikishacheza kila mmoja anamwangalia mwenzie. Kwa hiyo wanajua pengine mbinu za yule kocha Tabora Simba wanaweza kawa washazinasa. Kwa hiyo lazima afanye mabadiliko kama hayo. Na ndivyo inavyokwenda. Mimi na wewe leo tumepigana, nimekupiga. Kesho lazima utatufuata tekniki nyingine. Siwezi kusema kwamba tena nitakupiga tena, unaweza ukanipiga wewe sasa. Kwa hiyo ndio inapokwenda, ndio maana anaongeza kiwango kwa ajili ya kazi hiyo.
Bwana mzee wangu, mimi tutakuja hapo tutazungumza.